Attention, attention, please.
This is MamboMzeto.
But kwenye laini ya simu tuko naye KRG ambaye pia ni manager wa msanii Alivindo ambaye wimbo wake ulipigwa marufuku, na nachukua hii nafasi kuweza kuongea naye. Mambo vipi kakangu KRG?
Mambo shwari, vipi mzazi?
Niko salama kabisa. Tunavyosema na wewe sasa hivi uko pande za wapi?
Sasa mimi niko studio ofisini, nimetulia tu.
Ehe. Alright. Na sasa hivi kitu ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na wimbo TAKATAKA, wimbo wa Alivindo kupigwa marufuku.
Yes. Yes. Yes.
Ulipigiwa simu officially ama ulipokea ujumbe kupitia kwenye social media?
Mimi nimepata tu hizi habari ambazo hata sija confirm, nimepata tu kwa social media na nikaona barua moja imeandikwa na Kenya Film Board wakisema huu mziki eti sijui unachochea sijui violence against women, which is not true.
Aha. Mhm. Mhm.
Yes, so mimi nasikitika sana na hiyo statement ambayo hiyo board imetoa kupitia kwa Ezekiel Mutua, ambapo si kweli, kwa sababu mziki ni art na art siku zote huwa inaashiria vitu ambavyo vinatokea yani kwa society, kwa sababu mi naonanga hata kuna movies nyingi zinakuaga na watu wanapigana marisasi kule, wengine wanakufa na sijai kuona zikibaniwa.
Aha. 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 Aha.
So hii ni art tu ambayo msanii ambaye alikaa chini akaandika mziki kutoa feelings zake, ambapo ni life ya kila siku inatokea.
Aha.
Na kando na hiyo, mziki ni entertainment, ni ku entertain watu, lakini msanii hafai kuchukuliwa ama hatua kama hiyo kuchukuliwa kwa msanii ambaye ni upcoming inavunja moyo sana, kwa sababu hata mimi ilikuwa ngumu sana kumpigia Alvin kumwambia ati ngoma yako ya kwanza imebaniwa. Unajua kitu kama hiyo ina affect yule msanii mpya, unajua.
Okay. Sasa wanasema kwamba huu wimbo uko na degrading lyrics na matamshi ambayo ni obscene.
Yes,
Unaposema kwamba mwanamke nitakuroga, sijui unakuroga unakufa, namuita TAKATAKA, anasema kwamba wimbo una matusi na pia ni kama ambao unachochea violence against women.
hiyo si kweli. Kwa sababu ya nini? Unajua ukisikiza hizo lyrics vizuri, haijaongelelea wanawake wote kwa jumla, imeongelelea mwanamke mmoja, ambapo kuna watu wengine wanapigananga kwa relationship na mtu anatoka nje na kutoa yani hisia zake through music, unajua.
Mm. Mm. Mhm.
So mi naona tu hiyo tu ni vitu ambavyo yani ni kama obstacle tu, ama labda Ezekiel Mutua hana kazi ya kufanya na gari lazima aonyeshe serikali anafanya kazi yake ndio apate mshahara. Naona tu anatoka tu na kuongea vitu ambavyo haja confirm yeye. Hata mi naona kwa sababu anajua studio zetu, nadhani wana uwezo wa kujua studio zetu na contact zetu, wangetuita wakatuliza mbona mlifanya hivi ama mliamua kufanya hivi, unajua, before uende tu kutoa statement za ambazo hakuna party ambayo imeulizwa, kwa sababu kuna always stories from both sides.
Aha.
Kuna story ya upande wetu na mafans wangeojua pia waulize yeye tu, ni yeye akafikiria. Nadhani umri umepita yeye kuweza kuelewa vitu ambavyo vinaendelea kwa society ya sasa hivi.
Okay, wewe kwa mtazamo wako mwenyewe unaona ni sawa kile ambacho Daniel alikiexpress na kumuita yule msichana aliyemvunja moyo TAKATAKA, kusema na kuroga mpaka unakufa?
Mi naona tu, unajua kwa society ambayo tunaishi mzazi, hiyo tu ni kama art, yani ni kuigiza tu.
Mm.
Hakuna mtu yoyote unaweza ukamkatia yani kwa lugha ya mtaa, yani kutaka muwe naye kwa relationship ya mapenzi.
Mhm.
Akikataa tu, wewe ukienda kwa mrogi atamroga atakufa. Vitu kama hivyo, kwanza urogi hufanyiki Kenya. Sijawahi kusikia mtu yote aliroga mtu akakufa kwa sababu alimkataa.
Ziko watu nasikia.
Mimi naona tu hiyo ni entertainment, ni kufanya watu wafurahi. It was like a joke, unajua.
Aha.
It's the art part of the artist kufanya watu wajienjoy, unajua. Alafu kitu kingine, huu mziki ambao wanaona ati unaponda mademu.
Aha.
Sasa mafans wengi sana wa huu mziki ni mademu wenyewe, wanawake ndio mafans wakubwa wa huu mziki.
Eh.
Hata ukienda sehemu yoyote watu wanajiburudisha, ukisikia tu hii mziki imewekwa, sauti ambazo unazisikiaga zikising along kwa huu mziki ni mademu wengi kuliko wanaume, kwa sababu wana find it as a joke.
Eh. Mm. Okay. Okay. So Alvin amechukuliaje? Alvin ndo amechukuliaje
Alvin, najua siku zote mimi Alvin tangu ile siku nilimintroduce kwa game, mara kwa mara mimi namzungumziaga kwa sababu mimi najua kuna so much negativity in the industry.
Mhm.
Sometimes mtu anakuponda na kwambia, namwambia usichukulie hayo mambo vibaya au usichukulie personal sana.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Kila siku ni umaarufu, unajua umaarufu Uko na negativity na positivity at the same time.
Okay.
So mimi alikuwa amestuka kidogo, lakini nikamwambia tulia, tutahandle hii, na actually watadhani wanatuponda, lakini watashangaa kwamba watakuwa wanatujenga zaidi.
Aha. Okay, sasa swali langu ni je, kuna kazi nyingine ambayo Alvin amefanya ama ilikuwa ni hiyo moja tu?
Sasa hivi vile tunazungumza, tushamaliza video ya hiyo ngoma na Alvin tayari ako na project kama mbili asha record audio, tunapanga kurelease, lakini kwanza tulikuwa tunataka kutoa video ya hiyo ngoma TAKATAKA ambayo itatokea wiki hii tu. Hata kama wametuban itabidi tumejikakamua na tutatoa video yetu, kwa sababu sisi hatufanyii a specific individual music, tunafanyia the whole general public of Kenya and our fans across the world.
Sasa kulingana na Bwana Ezekiel Mutua ni kwamba haruhusu, amesema kwamba DJ yoyote asijaribu kucheza kwenye sehemu yote, any entertainment joint ama broadcast station should not. So lengo lako ni gani?
Yes.
Je, una plan maybe kurudi jikoni kurekebisha huo wimbo kabla utoe video ama unaachia tu uende hivyo hivyo kwenye YouTube?
Unajua kitu fani ni kwamba saizi huu muziki ushakolea, yani ni ngumu sana kupinga kitu kama hicho, kwa sababu ma DJ hawa wenyewe watajua vile, yani siwezi taka kusemea ma DJ, lakini mi najua sasa saizi mafans washajua muziki pale upo, na najua mafans, hata nimeona wengi wamecomment kwa social media zetu wakisema muziki washa download, hata wakidelete kwenye ma YouTube channel na ma station zote ambapo ama platform zote ziko online tayari wako nazo kwenye simu zao na ma CD na vitu kama hivyo, unajua.
Aha. Aha. So hapa
So siwezi nikaongelelea ma DJ part of it, lakini najua nje ya nchi, kwa sababu kama Tanzania muziki unacheza sana, Marekani kule tunapata comments nyingi tu kwa YouTube, ukiangalia utaona, kwa sababu Wakenya wako kila pahali, ambao wanaelewa pia Kiswahili wako kila sehemu.
okay. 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 Kabla hujamaliza,
So tayari kama ameban Kenya, dunia nzima yenye imebaki pia kuna mafans ambao wataenjoy.
hili ni pigo kwako. Naamini kwamba ni pigo pia kwa msanii Alvin. Wewe kama mtu ambaye unamsimamia Alvin, wewe ambaye uliweza kumchukua na kumuingiza studio kumfanyia kazi, ni pigo kubwa sana.
Yes. Yes.
Unapanga, kwa sababu kauli yako inaonyesha wazi kwamba umeamua kurebel, kwamba hautaki kujua hata kama umekuwa ban. Unachukua hatua gani?
Yes.
Je, utawasiliana Dr. Ezekiel Mutua?
Kwa sasa mimi sioni haja ya kuwasiliana naye, kwa sababu pigo kama hili kija, lazima kwanza sisi tukae chini kama team yetu na tuongee na mawakili wetu, tuone what is the way forward, kama we have to take legal action maybe, or maybe go and redeem ourselves kwa hilo shirika.
Ehe. Okay. Okay.
Lakini kama kwa kazi sisi tunaona tu ni pigo tu, kwa sababu kwa kila biashara huwezi kosa msukosuko. Najua saa zingine hata tunaweza kuwa tuko studio na stima inapotea, tutasubiri tu muda tu ndio inakuwaga dawa ya kila kitu.
Okay.
So with time najua tutapatana na Ezekiel Mutua na labda tutazungumza na maybe tutaweza kumuelewesha upande wetu kwa nini sisi tulifanya hiyo mziki na sisi tulikuwa na target gani, ambaye na pia yeye atueleze kwa nini yeye anaona hiyo mziki labda haufai, vitu kama hivyo.
Asante sana. Okay. Okay. Asante sana kwa muda wako.
Yes.
Nimefurahi sana kuongea nawe katika Mambo Mseto.
Yes.
Na bila shaka naamini ya kwamba tutaweza kufuatilia na kujua kitu gani ambacho kinafuata baada ya hatua hii kuchukuliwa.
Safi sana mzazi. Salimia huyo bingwa yuko hapo kando yako anaitwa Jua Kale.
Buda buda, nakusikia mzee ya. Ah, baadaye poa.
Right, so baada ya kusikiza statement hiyo kutoka kwa KRG, Jua Kali, kwanza kwa mtazamo wako, are you in agreement ama unakubaliana na uamuzi wa Ezekiel Mutua kupiga marufuku wimbo wa TAKATAKA ama unapingana naye? Kwa mtazamo wako binafsi kama Jua Kali na kama mtu ambaye umekuwepo kwenye hii industry, what's your take on this whole thing? Do you think umesikiza kwanza TAKATAKA?
Nimesikia.
Hiyo ngoma unaizungumziaje binafsi?
Unajua kitu nafanyika ni hizi noma zinafanyika saa hii. Unajua kuna vitu mimi mwenyewe zinanishtua. Unapata kama student anapigwa na shoka mzee.
Kwa sababu ya mapenzi.
Na ya mapenzi mpaka nasikia kuna jamaa alidunga dunga msichana kwa sababu msichana hakutaka kutupa pesa. So nadhani hizo incidents ndio zimefanya unaona. 'Cause hii song imekuwa tu. Lakini kwa nini tu saa hii baada ya hizi manoma noma ndo anabani ngoma? Unaona, so naweza sema for mimi naweza sema hizi manoma zinatokea saa hii ndio zimechangia hii ngoma ku
Na hizi noma zinasababisha nini? Do you think maybe the society kuna mmomonyoko wa maadili, vijana wanajifunza vitu vibaya sana kwenye mitandao? Do you think it's high time wasanii wanafai kuplay role katika kujaribu kubadilisha maadili?
Yes.
Okay, definitely sisi kama kio ya jamii ni muhimu pia tuongee. Ni muhimu tuongee tuseme, unaona. Yaani kama unapenda mtu hata yani noma yote ikifanyika, enda kwa wazazi. Enda kwa wazazi wa msichana, kama wewe ni msichana enda kwa wazazi wa mvulana. Useme kuna hii noma na hii noma, lakini usichukulie hatua Mikononi mwako.
Mikononi mwako. Okay. So kwa Ezekiel Mutua unahisi kwamba amefanya sawa?
We, kitu yani ni noma, yani swali, yani ni kitu
Yaani ni nzito.
Ni mzito, yani amefanya, yani ni sawa pia, yani kitu amefanya. Na pia kimziki unajua tuko kwa art, unajua, tuko kwa art, tuko kwa entertainment.
Yeah.
Unajua kama msanii unaweza andika kitu uchekeshe watu kwa studio, watu wache, lakini ikitoka watu wengine waichukulie in a different way.
Kwa mtaa, lakini ina negative impact. If you were to advise Alvin na wasanii kama yeye ambao labda naimba nyimbo za aina hiyo, unaweza mpatia advice gani Alvin katika uandishi?
Okay, Alvin, yes, Alvin ningemwambia yani kuna topics mingi sana unaweza kuwa mfani in a different way.
Okay. All right. Okay.